Mi ilifika usiku tukakula, sasa tukaenda kulala saa 3 hivi. Sasa baba akaniambia kuja nikuambie. Mi nikaenda, akaniambia toa nguo uingie kwa kitanda. Mi nikatoa nikaingia. Akaniambia nataka nikufundishe ukikuja ukuwa mkubwa usifanyiwe operation. Mi nikanyamaza nikaanza kulia, akaniambia wacha kulia utazoea. Tena ukizoea utaanza kunitafuta wewe peke yako. Mi nikanyamaza, yeye akafanya vitu zake akamaliza, akanipanguza akaniambia niende nilale. Tena siku ya pili tena akaniita. Nikaenda. Tena akaniambia sasa kuanzia leo utaanza unatoa nguo unaacha kwa room yako unakuja ukiwa uchi. Mi nikanyamaza, akaniambia ingia kwa kitanda utoe nguo. Nikatoa. Akaniambia tena nataka nikufundishe tu polepole utakuja kuzoea. Mi nikanyamaza. Siku ya tatu akaniambia tunalala na wewe usiku mzima. Nikaanza kulia, akaniambia wacha kulia, kesho ukiamka nitakupea pesa upeleke shule. Nikanyamaza nikadhani atanipea. Akaniambia kesho ikafika akaniambia enda shule saa hii sina pesa. Mi nikaenda. Sasa brother yangu akakuja nikamwambia. Hiyo siku amenikataza usijaribu kuambia mtu. Ukimwambia akanionyesha kisu. Ukimwambia na unaona hii kisu. Nikanyamaza, nikamwambia sitaambia mtu. Sasa brother yangu akakuja, akanipata analia, akaniuliza na nikamwambia babangu ananifanyanga hivi. Sasa sisi tukamwambia kile kitu yenye unafanya kama unadhani tunakuambia uongo. Ukuje ukae chini ya kitanda, akikuja utoke. Akasema hapana, acha niende niambie sister yangu tukuje na yeye. Sister yangu akakuja akanipeleka hospitali, nikapimwa, nikapata nimeharibiwa, nikapewa madawa. Sasa naendelea kukunywa.
Na dadi alianza kufanya hivyo lini? Last year ama lini?
Last year.
Last year. Unaweza kumbuka mwezi?
Eh, ilikuwa mwezi wa 10.
Wa 10. So hiyo mwezi wa 10 yote alikuwa analala na wewe kila siku?
Eh.
Kila siku mpaka mwezi wa 10, 11 kuendelea?
Eh.
Kila siku, kila siku. Na nilisikia ulienda ukaita rafiki yako ambaye mlikuwa mnaishi na yeye. Pia baba alianza kulala na yeye?
Eh, sasa na yeye akaanza kumwambia unaweza ambia babako na mamako ukuje uishi na mtoto wangu. Akamwambia mi sijui, utawauliza. Akamwambia, akamuuliza na ni nani alikuwa anakukatia huko kwenu. Huyo msichana akanyamaza. Sasa mi nikalala. Akamwambia kuja nikuambie na yeye. Na yeye akamwambia vile alikuwa ananiambia. Sasa akaniacha akaenda huyo msichana. Na yeye akaanza kumfanyia hivyo. Eh.
So tuseme vile huyu msichana alikuja kwenu, baba akatoka kwako akaenda kwa huyu msichana. So na huyu msichana amekuwa akimtumia kila siku vile mlikuwa mnaishi na yeye.
Eh, sasa kuna siku tena aliacha, akaanza anakuja kama ni mimi leo, kesho ni huyu msichana.
Huyu msichana alikuja kuishi na nyinyi lini? Ilikuwa mwezi gani?
Ilikuwa mwezi wa kwanza Januari vile ilianza hivi.
Oh, hii mwaka hii.
Eh.
Ni sababu gani ilifanya ukaenda kuita huyu msichana akuje kuishi na yeye?
Sasa kwa sababu nilikuwa naogopa, mi nikadhani acha niite huyu msichana kama baba ataacha. Sasa akaniacha akaenda huyo msichana. Yeye sasa hataki kuacha.
Na sasa huyu msichana yeye, wakati mlikuwa mkiongea na yeye, hakukuambia hata mseme ama alikuwa anasema nini sasa?
Yeye alikuwa ananiambia ati tuende tuseme. Mi namwambia sasa tunaambia nani? Situongoje brother yangu akuje tumwambie. Sasa akakuja tukamwambia. Eh.
Na baba pengine alikuwa anapatia huyu msichana mwingine pesa?
Eh, siku ya kwanza akampea 200, tena ya pili akampea 100. Sasa huyu msichana yeye akazoea, yeye akasema sasa mimi napewa pesa, acha mimi nikaa hapa. Eh.
So yeye aliamua akae na nyinyi aishi na wewe juu yeye anapewa pesa.
Eh.
Wewe kuna hata siku moja baba aliwahi kupatia pesa?
Hapana.
Na pale shuleni sister yako alituambia ulikuwa umeambia mwalimu. Hiyo siku uliambia mwalimu nini ilifanyika mpaka ukaamua kuambia mwalimu?
Hiyo siku nilifukuzwa nywele. Sasa mi nikaenda nyumbani. Kaniambia enda shule hivyo. Mi nikaenda, jioni ikafika akanichapa. Akaniambia umeshawahi ambia mtu? Nikamwambia hapana. Sasa mwalimu akanikuta natembea vibaya. Akaniuliza mbona unatembea hivyo?
Nikamwambia nilichapwa. Ulifanya nini? Nilifukuzwa nywele. Sasa akaniuliza tena ameshawahi kukufanyia kitu kingine, nikamwambia eh. Vile nilimwambia, akaniambia akirudia ukuje uambie madam. Mimi nikanyamaza.
Hukuenda kuambia madam sasa?
Hapana, sasa mimi nikasema kama nimemwambia akaniambia niende niambie madam. Tena nikiambia madam tena ataniambia niende niambie mwingine.
So ukaogopa.
Nikanyamaza. Eh.
Kwa sasa hivi vile watu washajua, unaogopa kuenda shule ama?
Eh. Sasa mi naomba mnisaidie.
Unataka usaidike aje?
Mnipeleke shule ingine. Mi sitaki kukaa hapa.
Ukikuwa mkubwa unataka kukuwa nini? Kisoma.
Pilot.
Unataka kuwa pilot?
Pilot. Oh my God.